Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Antli Sambra Charles. Leo tunaenda kusema matunda ya Roho. Leo nitaenda kusema tunda la Roho la upendo. Upendo. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudi, upendo hautakabari. Upendo huvumilia yote, hufadhili yote. Upendo hustahimili yote. Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35. Nao nasema amri mpya nawapa, mpendane. Asante.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Florina Faito Mwendo. Epo upendo ina nyuzinyuzi zinazosaidia mmeng'enyo na afya ya moyo. Kula vizuri ni njia ya kujipenda na kutunza mwili. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaac Tito. Kwa majina naitwa Isaac Tito, naenda kusema tunda la furaha. Furaha ni kuwa na amani muda wote. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10 nao unasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Wafilipi 4:4 nayo inasema furahini siku zote, tena nasema furahini. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lelia. Nimekuja kusema tunda langu la Roho. Embe, furaha, lina vitamin A na C, husaidia macho na kinga. Ladha yake tamu huwakilisha furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Aaron, naenda kusema tunda langu la Roho. Amani. Yohana 14 mstari wa 27 na unasema amani na achieni, amani yangu nawapa ninyi, nitoavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Wafilipi 4 mstari wa 7 na unasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Kwa majina naitwa Java, naenda kusema tunda langu la Roho. Parachichi, amani, ina mafuta mazuri yanayosaidia moyo na ubongo, huchangia mwili kuwa na utulivu na amani na nguvu za kudumu, kama amani inavyoleta utulivu wa ndani.
Utu wema. Utu wema kufanya kazi iliyo njema kwa sababu ni sawa. Waefeso 5 mstari wa 9 nao nasema, kwa maana tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 35 nao nasema, bali wapendeni adui zenu mkatendee mema.
Kwa majina naitwa Adriel, naenda kusema tunda langu la Roho. Tikiti, utu wema, lina maji mengi, husaidia mwili usikauke, huleta uburudisho kwa mwili, kama vile utu wema huleta faraja kwa watu. Asante.
Kwa majina naitwa Success of Senes Maria. Nipo hapa kwa kupresent fadhili. Fadhili ni kujali na kutenda wema kwa wengine, hasa wasiojiweza. Mithali 11 mstari wa 17 unasema, mwenye fadhili hufadhili nafsi yake mwenyewe. Zaburi 103 mstari wa 8 unasema, Bwana ni mwenye rehema na fadhili, sio mwepesi kukasirika, naye Naye ni mwingi wa rehema.
Kwa majina naitwa Joanna Christian Yared. Nakuja kusema tunda la Roho ambayo ni passion. Passion ina vitamin C na nyuzi nyuzi kwa afya ya mwili.
Kwa majina naitwa Junior. Mi nasema mstari wangu la tunda la Roho, uaminifu, kuwa mwaminifu kwa Mungu na watu pia. Luka sura 16 mstari wa 10 nasema, yeye aliye mwaminifu katika iliyo dogo sana huwa mwaminifu katika iliyo kubwa pia, na aliye dhalimu katika iliyo dogo huwa dhalimu katika iliyo kubwa pia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Kinabo Evan. Chungwa aminifu lina vitamini C inayoongeza kinga ya mwili. Kama uaminifu unavyojenga imara, chungwa hujenga kinga. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sanaeli Mgulu wa Kimtulo, nitaenda kusema tunda la Roho upole. Upole nguvu iliyodhibitiwa, inatoka katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 29, nao nasema, jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wagalatia 6 mstari wa kwanza, nao nasema, ninyi mlio rohoni mrejesheni upya mtu yule kwa roho ya upole.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Praise Edward Mwaluko. Zabibu, upole, zina antioxidants zinazosaidia afya ya mwili. Ladha yake laini inaweza kufananishwa na tabia ya upole.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Gembe, nakwenda kusema tunda langu la Roho, kiasi, kujitawala. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25, nao nasema, na kila ashindaye hujizuia na kila mambo yote. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 6, nao nasema, ongezeni imani yenu kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Blessing Edward Maruko. Naenda kusema tunda langu la Roho. Ndizi kiasi, hutoa nguvu na potassium kwa misuli na moyo. Husaidia kula kwa kiasi bila njaa ya haraka, kuizuia na kuwa na kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maurice Augustine Chavara. Uvumilivu ni kusubiri bila kukata tamaa. Inatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 2, naye inasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jovan Jela, naenda kusema tunda langu la Roho, nanasi. Uvumilivu husaidia mmeng'enyo wa chakula na lina vitamini nyingi, husaidia kutunza afya hatua kwa hatua kama uvumilivu.
Two Books Kids TV.
Haya matunda tutaenda kuwapa wachungaji wetu wazuri. Asante.
The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faith, gentleness, self-control.
Makofi, makofi, makofi.
That's how God wants us to grow.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.